Sheria ya fedha unaopendekezwa mwaka 2024 umeendelea kupokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa Wakenya wanaotaja kuwa mzigo, hususan wakati huu ambapo gharama ya juu ya maisha inazidi kupanda. Chama cha wanasheria nchini LSK ndicho kikundi cha hivi punde kuwasilisha maoni yake mbele ya kamati ya bunge ya fedha na mipango, ikisisitiza kwamba marekebisho yanayopendekezwa yanatarajiwa kuathiri vibaya gharama ya kufanya biashara nchini na kuwaacha Wakenya bila matumaini. Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Our firm is a business law firm.
Katika siku yake ya pili ya kupokea maoni ya Wakenya, kamati ya Bunge la Kitaifa ya Fedha na Mipango imepokea jumla ya maoni 341 yaliyoandikwa na jumla ya barua pepe 368 kutoka kwa Wakenya. Mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliofadhiliwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria unapendekeza kutoza ushuru mpya kwenye vipengele kadhaa, ikiwa ni pamoja na ushuru wa magari na ongezeko la ushuru wa bidhaa na huduma mbalimbali.
The obligation, yes, to remit the taxes on them, but the tax is not theirs to pay. Then a tax of a penalty of 50% is quite steep for them, and that is our first recommendation, that it should be reduced or at the very least aligned to the penalty for other taxes.
Wadau waliowasilisha maoni na mapendekezo yao hii leo wakiwataka wabunge kukataa kuanzishwa kwa kifungo cha ushuru wa magari, wakisema kuwa utalazimisha uhamiaji wa watu wengi kwenda kwa bima mbadala au third party ambayo inashughulikia uharibifu wa gari au mali ya mtu mwingine pindi tu ajali inapotokea.
Because there is no actual value add in terms of the assignment itself. Therefore, we propose that this proposal is rejected.
Chama cha wanasheria nchini LSK kimesema kuwatoza Wakenya ushuru kupita kiasi kunaathiri kugeuka kwa mwelekeo mbaya kwa utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Ikiwa mbele ya kamati hiyo, LSK imekosoa uamuzi wa serikali wa kutoza ushuru kwa pembejeo muhimu na huduma za kifedha zinazoendesha uzalishaji, ikisema kuwa hatua kama hizo zinaweza kukatisha uwekezaji tamaa.
You only have 4,000 electric vehicles, only 4,000 out of a total vehicle population in Kenya of 2.1 million other vehicles. So we are targeting only these 4,000 vehicles when you have 2 million vehicles out there.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Kuria Kimani, hata hivyo, amewahakikishia Wakenya kamati hiyo itazingatia hoja zote zilizowasilishwa mbele yao kabla ya wao kuandika ripoti ya mwisho itakayowasilishwa bungeni.
There are some amendments that you see similar to what there were, and unless there is proof beyond reasonable doubt that there has been material facts that have changed, then I think they will suffer the same fate.
Mike Kagwango, TV47,